Karibu mtazamaji wa Azam TV, ni Wednesday Night Live moja kwa moja kutoka katika studio za Azam TV ambapo unakutana nami Patrick Nyembera kwa ajili ya kukuletea mahojiano ya kuhusu michezo mbalimbali ambayo inafanyika ndani na nje ya nchi hii. Tumekuwa mapumzikoni kwa muda kidogo, lakini sasa nimerejea rasmi na tutaendelea kuonana kila Jumatano ili kuweza kufahamu masuala mbalimbali. Kubwa leo hii ni kuhusiana na yale mambo yetu, tunafahamu vitasa kidogo, lakini vitasa hivi vinaendana na utofauti kidogo, na utofauti huo unatokana na kwa nini vitasa hivi vinarudi hapa studio. Leo hii nitakuwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia nitakuwa na bondia Mada Maugo. Mara zote huyu anajiita ni mbunge mtarajiwa kutoka Rorya. Kwa hiyo leo anaonjeshwa waridi kidogo ili aweze kufahamu dhima nzima ya ubunge inahusiana na nini. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Karibu katika studio yetu, karibu katika maeneo yetu ya michezo.
Asante sana.
Naam, Mada, leo hii umefuatana na mbunge haswa.
Yeah.
Unasikiaje waridi wa kuwa karibu na mbunge?
Nyota njema huonekana asubuhi. Ujue 2020 na 2020 nachukua ubunge kwa kisigino.
Kabisa.
Yeah.
Mheshimiwa Sophia, hili jambo jepesi hilo.
Namkaribisha. Namwandalia kiti.
Atakuwa pembeni pale.
Pembeni namwandalia.
Naam, watazamaji wa Wednesday Night Live Show, ni kwamba leo hii nipo na ugeni huu na kikubwa tunachozungumzia ni pambano la ngumi, lakini mapambano mengi yanakuwa yana sababu. Sababu hasa ya mapambano haya huwa yanatamkwa na wale ambao wameandaa, lakini unaweza ukashangazwa kwamba mheshimiwa mbunge yupo na bondia na swala lenyewe linazungumziwa ni ngumi, kulikoni? Mheshimiwa Sophia,
Ndio.
umezungumza kwamba unaandaa na kudhamini pambano la ngumi, lakini sababu hasa ya kuandaa pambano la ngumi ni nini?
Aha. Baada ya kumaliza bunge la budget, tumerudi kwa wananchi kufanya kazi. Na mimi kama mwakilishi wa wanawake nimeona kuna shida kubwa sana kwa wanawake na hasa wasichana. Na shida tulionayo ambayo tumeipigia kelele na budget, bunge la budget iliyopita, serikali imeweza kusikia kidogo. Tunashukuru wanaharakati mbalimbali, Upendo Peneza na wengine ambao wameweza kuzungumzia taulo za kike. Na hii shida ni kubwa sana kote kama taifa, lakini sana sana ni vijijini kwa wasichana. Unafahamu kwamba kila mwezi kutokana na maumbile ya kibiolojia watoto wa kike au wanawake kwa siku moja mpaka siku 7 kuna kitu kinaitwa kwenda kwenye siku za hedhi. Sasa vile vitu tunavyotumia vimekuwa ni gharama sana. Aidha kwa vijijini wanatumia njia za kienyeji, lakini au kama atatumia njia za kisasa hawawezi kukidhi mahitaji ya kupata. Kwa hiyo mimi kama mbunge nikafikiria ninawezaje kusubiri serikali kwanza. Kwa hiyo labda nitumie innovation, nitafute watu wenzangu wa ngumi, na ninashukuru Maugo amekubali kuwa balozi wa kuweza kusaidia kuzikusanya, na tukaona tufanye nini? Tukaona tufanye ngumi. Kwa nini ngumi? Kwa sababu tunaamini kwamba katika harakati za wanawake mara nyingi tumefanya kama sisi tunataka haki za wanawake tukaacha wanaume nyuma, haiwezekani. Inabidi kufanya kazi kwa pamoja ili kufikia yale malengo ambayo tunayataka. Na labda nitoe wito kwa wanaharakati mbalimbali kwamba unapotaka mabadiliko lazima yale mabadiliko uyaendee kwa staili ya taratibu na advocacy zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona nimchague Mada Maugo aweze kuwa mmojawapo, lakini pia na mbondia mwenzie anayetoka Malawi Charles Misanjo, kwamba wafanye pambano, lakini unaangalia 90% ya wateja au ya watu wanakuja kuangalia ni wanaume na vijana. Kwa hiyo hapo tunaendelea kuwafundisha kwamba kuna kitu fulani kinahitajika kwa wanawake, na ninaamini baada ya pambano lile Maugo hatapigwa, tunaamini atashinda, na wakati huo tutapata pedi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata wale watakao kuja kuangalia hawataondoka na huzuni kwamba mtu wetu kapigwa na Malawi afu mwisho wa siku pedi tumepata, Malawi kachukua ushindi. Kwa hiyo mimi ninafikiri ni wazo ambalo limekubalika na wadau mbalimbali akiwemo balozi ambaye amekubali Bwana Maugo, na tunategemea kupata sanitary pads karibu 40,000 na tunazigawa kwa mikoa minne: Njombe, Nyanda za Juu Kusini, Njombe, Iringa, Mbeya na Ruvuma. Na tumeona tufanye hivyo kwa sababu kwa kuanza wabunge wenzangu wataweza kuniunga mkono, madiwani wataniunga mkono, waandishi wa habari mtaniunga mkono, na wengine wote tutaungana mkono. Mwisho wa siku mtoto wa kike atapata nafasi.
Unasema hili jambo sio rahisi. Kabla sijaja kwake Maugo, waga sio mambo mepesi. Wakati wa kikao cha bunge bajeti nifuatilia na hata Mheshimiwa Upendo Peneza alipopeleka ile hoja kidogo ilikuwa na ugumu ugumu wa aina yake, ingawa baadaye naona kama kodi hii ya hizi taulo za kike ilienda kuondolewa. Lakini wakati mwingine unapokwenda kwenye udhamini, hasa mchezo wa ngumi umekuwa ukipata tabu sana udhamini kutokana na baadhi ya matukio, aidha ya mabondia au wachezaji wenyewe kwa namna mbili au tofauti. Lakini kwa approach hii ya kile ambacho unataka kukifanya kwa mtoto wa kike na pia mabondia wa kike ambao watakuwepo hapo kuendelea pia kuelezea dhima nzima ya hiki ambacho wanataka kukifanya. Wadhamini wao wamechukulia vipi na wamekupa ahadi gani? Yaani ukiondoa zile ambazo zitaletwa, kuna nyingine ambazo zinaweza zikapatikana?
Kwanza nataka nikuambie ndugu mtangazaji, mimi mwenyewe nilikuwa siko karibu sana na ngumi, lakini nataka nikushangaze kwamba katika mchakato huu nimejikuta naipenda ngumi ghafla na nimeweza kujisajili kuwa mdhamini Lady in Red Promotion ya tayari, na nataka niingie kabisa kwenye mambo ya ngumi.
Tayari.
Kwa nini? Kila mahali kuna siasa zake, kuna siasa za mpira, kuna siasa za ngumi.
Yeah.
Nimeona kuna mambo mengi hayajakaa sawa kwenye ngumi, na sasa ninaanza kumuelewa Mheshimiwa Mwakyembe alipoweza kuingilia kati na kuunda kamati mpya. Nafikiri nimeanza kumuelewa kwa sababu mimi kwa muda mfupi nimeweza kuona either mabondia wanadhulumiwa sana na mapromota ambao ndio ambao walitegemewa wasaidie, naona hawafanyi kazi yao vizuri. Na mwisho wa siku ndio maana tunahangaika hata kwenye mpira. Hivi vitu vinajengwa kwa muda mrefu sana. Sio tusiwe watu wa matukio, hata riadha pia kwamba wanaenda Olympic ndio mnawapa jezi za kwenda kufanya mazoezi.
Yeah.
Bunge team tunaenda kwenye mazoezi mwezi wa 11, na mimi pia niko kwenye bunge team kwenye upande wa kamba, navuta sana kamba.
Yeah.
Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba maandalizi ni kitu muhimu. Sasa nimeona kama mbunge labda najua wakati mwingine unaweza ukajijenga au ukajichafua, lakini mwisho wa siku ili utengeneze kitu kizuri lazima misuguano iwepo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuingia kwenye ili tasnia inaweza kunisaidia kuweka akili yangu kidogo pale, kwa kushirikiana na wengine tunaweza tukaisaidia Tanzania tukaipeleka hii nani mbele.
Tasnia hii.
Na ni kweli shida ipo, nimeiona shida ipo, na ijapokuwa Maugo sijapata naye shida, lakini bado tunahitaji kuwa na discipline. Kitu chochote unachokifanyia kazi lazima uwe na discipline. Kwa mimi ninaamini kwamba kwa kuingia kwangu nitasaidia. Lakini umeniulizia swali la wadau mbalimbali. Kuna watu wamekubali sana, na hasa kwa hili wazo la kuwa na ngumi. Wakasema, mheshimiwa, umefanya kitu kizuri, tunakuunga mkono. Kwa hiyo benki ya wanawake nimeongea nao, wamesema wananiunga mkono, lakini Nissan Tanzania wamesema wananiunga mkono, Halotel wamesema wananiunga mkono, lakini kuna kampuni ya watu wanatoka wanaitwa Siriap Group wamesema pia wataniunga, ni Waturuki hawa. Wamesema pia watanunua hizo taulo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia binti zetu.
Okay. Kwa hiyo fantastic kabisa kwamba naweza tukawa tunamaliza pambano, mzigo wa kutosha na asilimia japo sio yote ukawa umefanikiwa lengo la kusambaza kile. Madam Maugo, katika mchezo wa ngumi mimi ninavyojua watu wanaweza wakasema huyu Mkuria kabeba kitu cha wanawake, yani amekuwa balozi wa kusambaza taulo za wanawake. Yani katika hali ya kawaida hasa kule unapotokea wewe ni ngumu sana kwa ile nature ambayo tumeshaizoea wanaume wa Kikuria na tabia yao dhidi ya wanawake.
Yeah.
Ni jambo ambalo halifichiki, linaloeleweka kabisa. Kwa kweli ilikuwa na urahisi gani? Achana tu na kwamba wewe ni bondia, lakini pia kwenda kubeba, kukubali kuwa balozi kupitia mchezo wa ngumi wa kusaidia kupatikana kwa hizi taulo ambazo zitasambazwa kwa watoto wa kike katika maeneo mbalimbali.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwanza kabisa nashukuru Mheshimiwa mbunge na wadau kwa kunichagua kuwa balozi wa kutetea watoto wa kike. Ukae ukijua kwamba katika mkoa wetu, mkoa wa Mara, ukae ukijua kwamba wanawake kwa ujumla wathaminiwi, ni watu ambao wanakandamizwa tu, ni mwanamke ni mtu wa kupigwa. Lakini mimi moja wapo kama bondia, mimi mwenyewe napiga marufuku, sipendi sana wanaponyanyaswa watoto wa kike, hata mama zetu, hata dada zetu. Naweza nikasema tu kwamba kwa ujumla kwamba mimi ukae ukijua kwamba mimi nimezaliwa kijijini, na hata nilipozaliwa mimi nimezaliwa ni mamangu akiwa anachunga. Kuna kijiji kinaitwa Kowaki. Kwa maana mimi mamangu alizaa wakati anachunga ng'ombe. Ile ukandamizaji ambao uliopo kati ya Wakuria hata Wajaluo kwa ujumla katika mkoa wa Mara. Alichofanya mheshimiwa mbunge mimi nimepokea na nimekubali, kwa sababu ukae ukijua kwamba dada zetu, watoto wetu wanapata shida pale wanapokuwa shuleni.
Alichosema kwamba tunachangia watoto nani kuchangia taulo za kike, mimi nafurahi sana, na ningeomba kupitia Azam TV watu wa mkoa wa Mara wakae wakijua kwamba yale ubabe sasa hivi yamepitwa na kati. Tuige mambo aliyofanya Mheshimiwa mbunge ambao tunachangia watoto wa kike taulo za kike. Mimi kwa ujumla kama Mada Maugo mbunge wa 2020 wa Rorya, nataka niseme kwamba nimepokea swala hili kwa moyo mkunjufu na nitachangia. Ndio maana ameniandalia game niweze kucheza na bondia kutoka Malawi ambao siku hiyo tutakuwa katika ukumbi wa PTA tarehe 18. Kwa maana mimi kama mimi nimejitolea kwa moyo mkunjufu na niko tayari kucheza popote pale ili tuweze kuchangia watoto wetu wa kike. Kusema kweli watoto wa kike wanapata tabu. Hasa mkoa nilipotokea kanda ya Ziwa. Kila shule ninapotembea hata maji hamna. Sasa wanapokuwa katika kupata zile hedhi sijui wanafanyaje. Kwa maana hiyo nimeongea na mheshimiwa mbunge, amesema kwamba tunaanza na kanda za nyanda za juu kusini. Baadaye hata yeye yuko tayari kunipiga tafu katika kanda ya Ziwa ambao tutaanzia mkoa wetu mkoa wa Mara. Kwa maana mimi nashukuru sana kwa hoja aliyoleta mezani.
Okay.
Nina uhakika mara nyingi sana hata tukiangalia bungeni kuna upinzani, unaweza kukaa na hoja moja nzuri sana lakini kwa sababu wewe ni upinzani, wewe ni mtu wa kubanwa tu. Hii ningeomba kwamba hapa upinzani usiwepo kati ya CHADEMA, kati ya upinzani na chama tawala. Tunaomba wapinzani, chama tawala tuweze kumuunga huyu dada mkono ili tuweze kufanikiwa kutafuta taulo za kike.
Naam, amelizungumza vizuri mada na ameweza kuliwekea. Unajua mimi usingeleta mkuri ya umu leo nisinge kuunga mkono kwa sababu mimi najua kwamba kwenye matatizo makubwa yapo upande huo. Lakini nikiangalia hii kuna harakati pia nilikuwa nimeziona baadhi ya makampuni, matelevisheni nayo yalikuwa yameanza kufanya kwenda katika lengo hili la kuchangia taulo za kike. Wewe umekuja na nyingine kabisa. Lakini pia ningependa kukuuliza, bungeni, social media, nikiingia huku nakuta kuna wakina dada ambao wana watu wanaofuatilia mamilioni, wengine wana malaki mbili, laki ngapi, wengine mpaka milioni. Hao nao umejaribu kuongea nao na wao wana kipi katika hii kampeni ambayo unaanza nayo hasa kwa kutumia mchezo wa ngumi?
Binafsi nimewasiliana na mke aliyekuwa mke wa Diamond, Zari, nimemrushia proposal yangu kwamba anisaidie kutangaza.
Okay.
Lakini pia tuna kina Wema Sepetu ambao bado niko kwenye process ya kuconnect nao. So unajua nao ni ukiwa public figure unakuwa tena protocols zinakuwa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo bado ninaendelea kuona namna gani ninaweza kuwafikia, lakini wakina Mange Kimambi na nani kama wanaweza kunisaidia, kwa sababu mwisho wa siku hawanisaidii mimi, ni wazo nimeliuza, wao tunafanya kwa pamoja ili tuweze kufanikisha ili kitu kiende kwa urahisi zaidi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nimejitahidi, japokuwa mimi kama mbunge Facebook page yangu inaweza ikawa na aina fulani ya watu, na hili swala ni la kitaifa zaidi, hatuweki siasa hapo. Kwa hiyo ninajitahidi na mimi kuwa na technology kidogo. Labda inawezekana swala hili litanisaidia nikae zaidi kwenye social media.
Yeah.
Ndio.
Sawa. Twende katika mchezo wenyewe wa ngumi.
Ndio.
Maanake hapa ndo nyumbani hasa. Umeniambia tayari umeshakuwa matchmaker, tayari umeshakuwa na kampuni ya kuandaa mapambano haya.
Ndio.
Wewe kama mbunge najua changamoto zipo.
Ndio.
Lakini mpaka kufika kuanzisha kampuni, mpaka kuamua kuwa matchmaker, mpaka kuamua kuanza kuwasiliana na mabondia, lazima kuna kitu ambacho umekiona, na ulizungumza hapa kumuunga mkono Waziri Mwakyembe kutokana na kile ulichokikuta mle ndani. Nini kilichokupelekea sasa kuamua wacha mimi sasa haya niyashike ili niendelee nayo?
Kama nilivyosema mwanzo, nilifikiri tu kuweka mechi ya bondia, watu wataingia kwenye ukumbi, watalipa, tutahesabu tumepata kiasi gani, tutanunua. Lakini katika process nikakuta kwamba kuna mambo ya uongo mwingi, hakuna ukweli. Unakutana na mtu anaitwa rais wa kitu fulani, anakueleza vitu nusu, amalizii. Ukijaribu kuongea na bondia huyu, anakwambia nipe hela, fanya hivi. Sasa nikasema hili ni taifa, na unajua Tanzania sio kwamba imejitenga, na yenyewe iko kwenye dunia, ni kama kijiji, na Tanzania nayo ipo. Tunahitaji kuwa na watoto wetu wafanye michezo kama hii, hata kama sio watoto wangu mimi.
Yeah.
Nikafikiria shida ni nini, vile vivyo nikwamisha vikaniongezea akili ya kusema basi kuna haja ya kuwasaidia, kwa sababu nilipoingia kwenye hii tasnia si kwamba nataka pesa, nataka tujaribu kuelezana na kunyooshana.
Nazungumzia kunyooshana kwenye blue iwe blue, kwenye nyekundu iwe nyekundu. Lakini pia tunawaumiza vijana wadogo, wakina Maugo wamecheza na wana majina makubwa. Lakini mimi naamini kule kwetu Tukuyu wapo wanaotaka kucheza, kule Kyela wapo, na mimi ni mbunge wa mkoa, kuna majimbo 7. Wapo vijana wanatamani nani, lakini hawajawahi kumuona Maugo, labda wanamsikia. Kwa hiyo kwa mwendelezo, kwa kuanzia tunaweza tukaanza na mentorship program ambayo Maugo tunamkutanisha na vijana wa Tukuyu au vijana wa Kyela, vijana wa Mbarali wachache, akasema nao akawasaidia, au tukamwandalia program ya kumpeleka mashuleni, kwa sababu inawezekana nikawa promoter, sio lazima wa kufanya ngumi zile ambazo napokea hela na kuondoka. Lakini naweza nikawa na vijana nitakaowalea zaidi ya miaka 10, mwisho wa siku ninaweza tukawauza Ulaya, taifa likapata pesa na wale vijana wakapata ajira. Kwa hiyo nitumie hii nafasi ya ubunge nilionao kuweza kuwafikia watu kirahisi, na ndugu zangu hao kina Maugo na wengine wapo, nafahamu akina Mfaume wanakuwa sasa wako wengi sana, wakina Krasi na watu kama hao wakina Ashangedele. Tuone kwamba sasa kama sisi wanawake, Ashangedele uko kwenye huu mchezo unasimamaje na unafanyaje? Fuata njia hii, labda hii inaweza kusaidia kuwa na discipline na kuweza kufikia malengo.
Maugo, Mheshimiwa Maugo amezungumza kitu. Na katika vitu ambavyo nyinyi mabondia ambao sasa hivi mnaisha muda, wewe Francis Cheka pamoja na wengine ambao wako katika karibu hiyo, mlipata mapambano mengi Ulaya. Ukianza kuhesabu hapa safari za Ulaya unaweza kuwa umemaliza passport 4 hadi 5.
Ni kweli.
Kwa hiki anachozungumza Mheshimiwa mbunge kuhusiana na nyinyi mabondia, aidha kudhulumiwa haki zenu au uongozi kutokuwa stable na kusababisha muwe katika matatizo haya mpaka leo, unadhani sasa kuingia kwa watu kama Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kwamba mnakwenda katika njia iliyo sahihi au kumuunga mkono Mheshimiwa Mwakyembe inaweza ikapeleka ngumi kurudisha katika hadhi za kina Rashidi Matumla walivyokuwa wakifanya vyema miaka hiyo
Cha kwanza ambacho nataka niseme, nashukuru sana Mwakyembe kuchaguliwa kuwa waziri wa michezo. Ni waziri kwa mara ya kwanza. Mimi nimecheza ngumi muda mrefu, kama miaka 10 sasa hivi nadhani kama sikosei.
13?
Lakini katika mawaziri waliopita walikuwa hawajui maana ya ngumi, na sijawahi kukaa na waziri waliopita tu wakakaa na mabondia na tukaongea, lakini aliyedhubutu ni Mwakyembe. Ukae ukijua kwamba hapa kulikuwa na vyama vingi vya ngumi ambapo walikuwa na mabondia wao wanataka kwamba acheze leo aende Ulaya. Hauoni kwamba moja mbili tatu, yani uhuni ulikuwepo, yani uhuni uliokuwa kwenye ngumi ulikuwa unarudisha ngumi nyuma, na hata mapromota waliokuwa wanaingia kwenye ngumi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuibia mabondia. Hatuwezi tukasema kwamba mapromota nao ndio wezi. Hata sisi mabondia nako tuna matatizo. Kuna mabondia waliokuwa wanasaini mara mbili, anasaini huko anasaini huko, dakika za mwisho anakimbia. Lakini kuja kwa mheshimiwa mbunge, nadhani kwa sababu huyu ndio yuko serikalini, rahisi sana bondia anapofanya kosa anaadhibiwa. Na mheshimiwa Mwakyembe alishasema kwamba endapo bondia atafanya makosa achukulie hatua ya kinidhamu. Na ndio maana uliangalia juzi bondia mwenzetu anaitwa Durambabe alichukua hela siku ile, siku ya pambano hakufika, wakamfungia, na bahati nzuri kapigwa na fine, na bahati nzuri kalipa. Zamani uliona Cheka alifungiwa zaidi ya mara mbili, anafungiwa PST, TBBO linamruhusu akifungiwa hivi, lakini sasa hivi chama kimoja ndio kimebaki na wameunda kamati ya kusimamia mabondia.
Chama kingine pia.
Kwa maana hiyo, ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla, hata mabondia wenzetu tubadilike. Kule tulikotoka ya viongozi wa babaishaji wa kina Emmanuel Mrundwa, yale tuyaache. Ndio maana sasa hivi tuna uongozi ambao umesimama. Mimi nimeenda Ulaya, karibia bara la Ulaya na Asia nimeisha maliza, lakini sijawahi kwenda kwenye game ambao nimepewa na Emmanuel Mrundwa, kwa sababu unakuta bondia unaenda Ulaya umesaini mkataba unatumiwa ya $10,000, lakini yeye anakuambia $2,000, kwa sababu una njaa. Ukisikia $2,000, milioni 2 na milioni 4 na unaona bora ukacheze, lakini yeye mwenyewe ananufaika. Kwa maana hiyo sasa hivi nashukuru uongozi ulio, kamati iliyoundwa sasa hivi inatusaidia kama mabondia. Na pili, nikiongelea kuhusu swala ambao dada yetu mbunge ameleta, ili swala tuchukulie ni ya kitaifa, sio la Mbeya wala sio la Musoma. Ili swala inakumba Tanzania kwa ujumla, kuhusu dada zetu wanapokuwa mashuleni wanapata tabu sana. Mimi ningeomba kwa sababu Mheshimiwa Rais ni msikivu, hata yeye swala ile aweze kuchangia, kwa sababu yeye ndio kio chetu. Kuna usemi moja nilipokuwa Russia, jamaa anasema kwamba ukiacha Mungu, Mungu wa pili ni rais, wa tatu ni babako na mamako. Kwa Kwa maana swala hili naomba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa wetu aweze kuchangia, kwa sababu swala hili linamhusu. Na ningeomba, kwa sababu siku zote tunapiga simu, ningeomba kupitia Azam TV hata haya makampuni ya simu, ili tuweze kumsaidia dada yetu kuchangia watoto wetu, basi at least siku hiyo au kuanzia leo kama watanisikia, wakati shilingi 1000 na ni shilingi 100 moja kwa kila mtu mpaka kufika tarehe 18. Nina uhakika kwamba tutakuwa tumechangisha hela nyingi kupitia simu zote za mkononi kwa kila mmoja, kwa kila mwenye simu. Kwa maana tunaweza tukachangia. La pili, ningeomba mabondia wenzangu, siku zimebaki chache, tarehe 18, lengo letu ni kuchangia na kusaidia madada zetu waweze kupata taulo za kike. Ningeomba mabondia wenzangu ambao wameguswa kama mimi nilivyoguswa waweze kunisaidia tuweze kumuunga mkono na tuweze kuchangia. Siku hiyo kuja kwao ndio watu watakuja kuona na kuweza kuchangia. Kwa maana naomba Watanzania wenzangu, wachezaji wenzangu wa ngumi wajitokeze. Na kuna watu mbalimbali ambao ni maarufu waweze kufika pale, tuweze kupata majina yao mapema ili tuweze kutangaza siku hiyo iwe siku ya kuchangia. Kwa sababu mimi nimeshajitolea mara nyingi kuchangia, kama kutolea damu nimeshajitolea, na bahati nzuri nikifanya hivyo watu wanakuja kwa wingi. Ningeomba Watanzania wenzangu, makampuni binafsi waweze kumsaidia dada yetu mbunge, kwa sababu hili swala hili si la kichama, hili ni swala la kitaifa.
Taifa zaidi.
Yeah.
Yeah. Mmemsikia Maugo akiweka sera zake hasa kwa upande wa mabondia ambao ndio wengi watu wanataka kuja kuangalia pale kuwaona nini ambacho wanakifanya, ukiondoa dhana nzima ya uchangiaji, lakini pia watu watakuja kuona mchezo, mabondia hawa wako katika hali gani. Pambano umeliweka tarehe 18 na Maugo mwaka huu au bondia ulimpatia ni kisiki.
Ndio.
Kwanza hajawahi kufika hapa Tanzania. Mabondia wengi wa Malawi wanafika sana Tanzania. Umpataje pataje huyo bondia?
Bondia ni mzuri, amepambana mapambano mengi na ameshinda, na Maugo ananiambia amefanya mazoezi sana na mpaka sasa anafanya mazoezi. Kwa hiyo tukaona tumtafutie mtu ambaye tuone asitutie aibu, ni ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, lakini tumeona tumletee kisiki zaidi kwa sababu asipate kiurahisi rahisi. Kwa hiyo yule kijana pia ameonyesha furaha sana kwamba tunakusanya pesa kwa ajili ya taulo za kike.
Yeah.
Na yeye pia imemvutia, na tuko kwenye makubaliano kiasi cha malipo nao mlipa, anataka kidogo naye akate kidogo ili aweze kuongezea kwenye taulo za kike. Kwa hiyo mimi binafsi natiwa moyo kwamba hii advocacy ninayoifanya imeweza kuingia Maugo kama hivyo muingia, na naona kama sasa hivi ananishinda, hata ile spirit alionayo ni kubwa sana kusaidia wasichana. Kwa hiyo hata yule Charles ameonyesha hiyo nia kubwa, na pia imenifanya niwe karibu na ubalozi wa Malawi kwa sababu tunataka pia wawe karibu na wao, tuone kama watatusaidiaje, kwa sababu kama ndugu yao anataka kukubali kukatwa hata chochote anachopata kwa ajili ya wasichana wa Tanzania, na balozi tuone nani atusaidiaje.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuko kwenye process pia za kuongea na ubalozi. Lakini pia na mimi niseme kwamba mwisho wa siku hatuhitaji kuandaa kitu hapa hakina faida. Tunaomba sana sana Watanzania wanaotusikia leo waweze kufika. Tumeweka viingilio. Vile viingilio ukichukua thamani yake usiseme mbona kikubwa. Tumeweka 20,000, tumeweka 15, tumeweka 10,000 kwa ajili ya watu wote waweze kufika. Na ukitoa 10,000 unakuwa umemsaidia msichana mmoja kwa miezi mitatu. Kwa sababu akinunua hapo elfu ngapi hizo tatu anakuwa amepumzika. Kwa hiyo tunaamini unapotoa 10,000 yako inakuwa ni 10,000 ambayo imefanya impact kwenye maisha ya huyo msichana. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kufika, watazamaji pia, na hata ambao hawajui ngumi kama mimi ambaye nimeingia sasa nimepitiliza mpaka sebleni sasa kuwa promoter. Ninawakaribisha sana.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo nikiwa na Mheshimiwa Mbunge Sophia pamoja na Mada Maugo, tukiongelea swala la pambano la ngumi ambalo litafanyika jijini Dar es Salaam. Utayafahamu mengi sana kuhusiana na pambano hilo tutakaporudi baada ya mapumziko mafupi. Naam, tumerejea ndani ya kipindi na kama nilivyokuambia pale awali tupo na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, yeye ni mbunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mbunge wa viti maalum, lakini pia ninaye Mada Maugo, bondia wa Tanzania, mkongwe huyu katika mambo ya masumbwi. Mheshimiwa Sophia pia ana taasisi ya She Can, eh? Yes, She Can or just She Can?
Shiken.
She Can.
Mwanamke anaweza.
Anaweza yoyote yule.
Naam, tumezungumza mengi, lakini wakati tunaenda katika mapumziko haya ulikuwa unaelezea umuhimu wa watu kufika na umuhimu wa watu kuchangia. Na phase ya kwanza umesema inahusisha mikoa mingi ambayo ni ya nyanda za juu kusini.
Ndio.
Wabunge wenzako wa nyanda za juu kusini, majimbo tofauti tofauti, wamepokea vipi na nini mwitikio wao katika kuhamasisha watu kuweza kujitokeza katika pambano hili, lakini pia katika kuchangia?
Kikubwa zaidi, unajua kila mtu ana maono yake na uongozi ni sanaa, naweza kusema. Unapoeleza mtu anakuwa kuelewi, lakini naamini sasa hivi wanaanza kunielewa kwa sababu tayari mafanikio yanaanza kuonekana, lakini mwisho wa siku lazima watashiriki, kwa sababu katika ugawaji sitagawa peke yangu, watahusishwa wote, madiwani wote, serikali za vijiji na vitongoji vitahusika. Kwa hiyo hapo nafikiri ndio wataposema sasa tumekuelewa. Lakini kimsingi wengine watakuwepo siku ya tukio, watakuja kwa ajili ya kuchangia, lakini pia hata uwepo wao ni muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku ili ni zoezi endelevu. Kwa hiyo hata kama hana hela, nimewambia karibuni tuweze kufanya. Na ninaamini hasa wanawake wa viti maalum wa nyanda za juu kusini wote, haijalishi vyama, watakuwepo. Kwa wote niliongea nao watakuwepo na watashiriki, na kama nilivyosema katika ugawaji pia watashiriki. Na nichukue labda nafasi hii pia kusema kwamba na makampuni yaliyoko katika hiyo mikoa tunaomba watuchangie, kwa sababu kuna watu, kwa mfano ukienda Iringa kuna Asas, kuna na watu wengine kama hao wanaweza wakatuchangia, kwa sababu mwisho wa siku watoto wa mkoa husika ndio wanaoenda kunufaika. Na nitoe rai na nitoe ombi kwamba tunahitaji watusaidie, kwa sababu mimi nimeanza kwenye sifuri, sina chochote, na nimewaambia watu mbalimbali kwamba tunachukua kuanzia sanitary pad moja mpaka boksi 100 na kuendelea. Kwa hiyo mtu asiseme nilishindwa kuchangia kwa sababu sikuwa na hela, kwa sababu kuna moja 2500 anatoa, anakuwa amemsaidia msichana mmoja na hivyo.
Na kwa nini umekuwa tofauti sana na wengi ambao walikuwa na insist zaidi pesa, wewe umekuwa ukisema utapokea hata bidhaa yenyewe haswa?
Ujue kama Watanzania hatuna uaminifu kwenye pesa, na hii ni shida kubwa sana kwenye taasisi nyingi kwamba tumepewa pesa hatujaweza kuziaccount. Ukipewa pesa kuna mambo ya ulinunua risiti wapi, ulifanya, lakini ikiletewa sanitary pad yenyewe ni rahisi kuifikisha, unless kama waniambie hawaniamini kwamba napo nitaziuza labda. Lakini kwa pesa kidogo kuna takiwa teamwork kubwa, na hiyo teamwork je, unaiamini kama ninavyojiamini mimi? Lakini kimsingi kwenye stock nikiletewa hizo ninakuwa na GRN, ninapokea kama zimetoka watu watasaini, nikienda kugawa kwa vitongoji vitasainiwa. Mwisho wa siku nitaita waandishi wa habari nikionyesha, na kokote nitakapokuwa nagawa waandishi wa habari watakuwepo. Kwa hiyo ninaamini tutarudisha feedback kwa waliotusaidia kirahisi zaidi kuliko pesa.
Maugo, tunapozungumzia vitasa kuna maandalizi.
Yeah. Yeah.
Hatujaonana muda. Mara mwisho ulikuwa ulingoni na Kanda Kabongo. Maneno yakawa mengi sana.
Na nikampiga vile.
Nimerejea nchini hapa. Nimerejea nchini, nimeambiwa kama umepigana Kaseba.
Yeah.
Mimi waga siamini kitu ambacho sijashuhudia.
Lakini amini hiyo.
Mimi nayo kumbukumbu ya Kanda Kabongo. Nilikuwa na mzito, ulikuwa umekaa sana hujapigana muda mrefu na vitu kama hivyo. Nini ambacho sasa unawaamkishia Watanzania ambao wakiongozwa na mheshimiwa mbunge wanaamini kwamba wamechagua mtu sahihi, balozi sahihi ambaye ataenda kupigana, sio kupigana tu, kushinda na kufanya michango ile inayokuja pale watu waondoke nao kwa furaha.
Watanzania wanajua kwamba King Mada Maugo ni mtu sahihi katika mabondia wote, mabondia bora wa Tanzania. Ukiangalia mabondia wengi wa Tanzania ambao unakuta mtu anawika hapa, lakini nje wakienda wafanyi vizuri. Kama ukijua kwamba nilimpiga mtu sekunde ya 27 Jojo Ano Nairobi, ambapo Mtanzania yote hakuna aliyewahi kufanya hivyo. Ninachotaka kuambia kwamba kama uliniona mzito nilipocheza na Kanda Kabongo, kwa sababu nimekaa muda mrefu, ungeangalia game ambayo nimempiga Jafet Kaseba ambao ni kocha wa Kanda Kabongo, ni kipigo cha mbwa mwitu. Nilimpiga, Wajaluo wanasema nagoe kake Brukok.
Maana yake
Nilimpiga kama mbwa mwitu. Kwa sababu kipigo ambacho nilimpiga mpaka kalazwa Mwananyamala siku 7. Hii haukuwepo, nadhani labda ulikuwa mbele huko, ulikuwa Russia. Lakini safari hii pigo ambayo nitampiga huyu nani bondia kutoka Malawi, Misanjo huyu. Amini usiamini haitakuja kutokea. Hii nitampiga pigo ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii. Mara nyingi naahidi kuua, lakini mara nyingi sana kaa ukijua kwamba mimi nina kocha wawili tu, mke wangu na Mbaruku Kweli. Mke wangu ananiambia ukimuua yule watoto wake watapata tabu. Lakini safari huyu Malawi Kweli watoto wake watapata tabu.
Umeamua hivyo?
Nimeamua. Na hata sasa hivi ukiangalia shape nilionao, huwezi ukalinganisha nilivyocheza na Kanda Kabongo. Ingawa na yeye nilimpiga vitasa vya kutosha tu. Kwa maana hiyo mimi nataka kuambia Watanzania kwa ujumla wanavyonijua kama Mada Maugo, tarehe 18 wafike mapema kuanzia saa 7, waangalie kwamba sina silaha, sina rungu wala panga, lakini mkono huu ambao ulimpiga Kaseba akalazwa siku 7, mkono huu uliompiga Francis Cheka kadondoka mara 3 PTA, na bahati nzuri anacheza PTA, ndio itakuja kumpiga Malawi. Ninachotaka kuambia Watanzania waje kwa wingi. Hakuna sinijua mimi Mada Maugo.
Mada wewe mara nyingi umekuwa ukisema unafanya mazoezi na sijui ndio sukurukuchu, mara unafanya mazoezi na sijui unaita nini mamba, sijui papa nyangumi, mara chui.
Papa Nyangumi.
Mazoezi yako safari yako wapi na kambi iko wapi na unafanya na wanyama wa namna gani?
Yes. Ya safari sifanyi na mnyama. Safari nafanya na mtoto wangu ana miezi 3. Ukijua mtoto ukimtishia hivi anafanya hivi, ukifanya hivi, yani safari utaona ngumi zangu. Wakati ule nilikuwa nacheza natembea, sasa hivi nafuata mtu kama simba. Sasa hivi sitaki ndio maana sasa hivi nimeanza toka nilipoanza game 3 mfululizo na wapiga. Sasa safari ni ya kuwa nafanya na mtoto mdogo. Unajua hata kubeba mtoto inatakiwa unamlea. Sasa bondia nikicheza naye nikimwangalia hivi sasa sana mtoto ukimnyoshea kidole hivi atafumba macho. Sasa akifumba macho tu ngumi 18. Safari utashuhudia.
Huyo ni Mada Maugo bwana, anaendelea na visa vyake. Mada anatuhakikishia, Mheshimiwa Sophia anatuhakikishia kwamba atafanya hiko anachokifanya. Lakini pia
Kabla hujamaliza nani? Huyu bondia kwanza, baada ya mheshimiwa kumpigia simu akasema nilikuwa namsikia Mada Maugo. Sasa anakuja kunipa kipigo kwa kauli yake yeye anavyosema.
ya sana kuja kuchapa.
Ya.
Na Malawi huwa wanawachapa wa Tanzania sana.
Na bahati nzuri mimi amenitumia sijui namba yangu ndani kampa, akasema Maugo fanya mazoezi na kuja kupiga. Amini usiamini, baada ya kupokea message jana usiku, leo mlima ule wa Kisarawe nimepanda kama utafikiri niko kwenye mteremko. Nimepanda kwa spidi kubwa sana. Unajua mimi nakaa Chanika. Chanika Kisarawe ni kilomita 42. Sasa kwenda na kurudi sasa na kilomita 42 80 na ndio mazoezi ambayo nafanya.
Kwa unapiga marathon mara mbili.
Nataka niwe na pumzi kuliko hata mbwa.
Haya Maugo, mimi nipo unanijuaga waga sikopeshi. Yaani pale ukipigwa nitakuja nitakuzomea vizuri tu.
Si maneno yangu na kila siku natimiza tu. Watanzania wananijua mbunge wa Rorya hafanyi makosa.
Mheshimiwa, katika hii labda kuna uondoondo gani ambao umeshaanza kuupata? Pale mwanzoni waga tunasubiri subiri. Nimesikia umemtaja Shangedele hapa.
Atakuwepo, tunazungumza na Shangedele, lakini tuna binti anaitwa Felicha.
Felicia.
Tunataka awepo kwa sababu tunafikiri kama ni kitu kinahusu wanawake, kwa nini wanawake wasiwepo?
Yeah.
Tunataka na wao waje waonyeshe, ijapokuwa Felicha anajipanga kwenda Uingereza, lakini tunaendelea kufikiri tuna namna gani anaweza kufanya. Lakini pia nawasiliana na Barnaba, nimeshauriwa na wadau kwamba ni vizuri naye akaanza akaimba pale. At least tuna vitu tofauti tofauti vya kufanya wadau wasichoke. Lakini pia hizo buti zingine nazo ni nzuri, nisizitaje kwa leo, lakini ni watu ambao wamejipanga vizuri sana.
Make kuna amshamsha hapa, ngoja tuziangalie. Maugo anazijua. Make nikiziangaliaga hizi amshamsha za mashabiki, kuna upande mmoja sasa hivi wa Dar es Salaam umekuwa una kundi kubwa sana la mashabiki.
Sawa.
Utawaona wakiambiwa kwamba kuna ngumi, utaona kuna viduku, utaona sijui kuna nini, yani vijigoma vya kila aina. Mashabiki hao huwa wanakuja kwa mkusanyiko mkubwa sana katika mitaa mbalimbali. Tutaangalia hao mashabiki. Nataka kufahamu Maugo, katika kumshauri kwako mheshimiwa mbunge, tunaweza tukapata au tukaona ule upinzani? Maana nasikia kuna upinzani wa Keko na upinzani wa upande mwingine huku Kinondoni.
Manzese.
Kuna upinzani wa kina Francis Miyeyusho huku na kuna upinzani wa watoto wa Mabibo.
Upinzani ambao nauona hapo, huyo ulifanyika kati ya Manzese na Mabibo. Ukae ukijua kwamba ngumi ni sehemu moja. Kwa mfano huyu mheshimiwa kaandaa, hataki kuandaa vile vitu vya kiuni. Ama samasa upo. Ndio maana mimi huwezi kukuta mimi nachezewa hivyo ngoma zile midundiko.
Asosi Mkuria anaenda kupiga ngoma hapa Dar es Salaam hapa.
Kwa maana hiyo hivyo vitu vitakuwepo, lakini ukae ukijua kwamba safari imetengenezwa kiheshima zaidi. Ndio maana tumeamua kutoa ngumi Kinesi tukapeleka pale. Hamasa hivyo vipo, kwa sababu ukae ukijua kwamba hamasa ulikuwepo katika game hiyo ilikuwa ni ya mambo ya Manzese na Mabibo. Ilikuwa ni balaa. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika watu ambao watacheza pambano la utangulizi kuna mabondia wa Gongo la Mboto nao wana hamasa. Nimekuta leo mtu kanunua ngoma Katoka na ngoma sijui wapi, akipigwa ni hatari. Kwa maana
Mheshimiwa, mimi naomba ulete, naomba kama watakuwepo wa mabibo.
Toilet.
Yaani kama mtu kama nani, sijui kama Ibra Kasmayo atapata au ndo baadaye, kwa sababu ushachukua leseni utampatia pambano la kimataifa.
Lazima.
Lakini mtu kama bondia wetu Mfaume
mfalme alivyoona ni
amsha yake, ningependa Mfaume apatiwe mtoto wa huku Keko.
Wakeko keko.
Keko Mbagala,
Huku Keko, huku wapi, huku
Mbagala.
Tandika ni shida.
kwake huyu Mada Maugo huko, ili tuje tuone shida hiyo itakavyokuwepo, kwa sababu kuna burudani aina yake.
Ni kweli, ni kweli. Na mimi nafikiri mwisho wa siku hiyo ni sherehe ya watu wote.
Yeah.
Tunataka vijana wetu tusiwaache nje, waje. Na sisi waandaaji pia tunataka tujifunze pia kutoka kwao. Na ukumbuke kwamba tumesema ni njia ya kufanya advocacy.
Focus, yeah.
Ni watoto wa kiume wadogo watakuta tunazungumzia taulo za kike. Mimi ninaamini mtazamo wao utabadilika kuanzia tarehe 18 juu ya mtoto wa kike. Kuanzia nyumbani Manzese aliko au Kinondoni au kwa Maugo kule na Chanika, watajua umuhimu wa mtoto wa kike ni nini. Lakini pia hata wewe mtangazaji, ninaamini baada ya kuongea na mimi leo utakuwa na mtazamo tofauti na dada zako na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Wengine tumeshafika mbali kabisa huko. Yaani tupo na kuunga mkono sana kwa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Lakini kuelekea pambano, nini maandalizi mpaka kufikia tarehe 18? Kuna vitu gani hapa katikati ambavyo utavifanya, na pia labda hawa mabondia wana darasa ambalo utawapa?
Bado tuna kwa sasa tunaacha kwa mfano kina Maugo anaendelea na mazoezi kama anachosema, na leo anatuelezea amepanda mlima huo kwa spidi. Lakini tunataka hapo katikati tumwendee bila yeye kujua. Twende na waandishi wa habari waone kweli na watamuoji na waone yale mazoezi anayofanya. Na tutafanya hivyo kwenye kambi zote, gym zote ambao mabondia wetu wanafanya mazoezi, hata hawa wadogo tutaenda kuwahoji na tutaenda kwa surprise. Maana tukisema tuwaambie watajipanga. Na kama alivyosema mambo ya ubabaishaji, nafikiri mimi nataka kidogo niwe tofauti, nione. Kwa sababu kama unaiamini hiyo ni kazi yako, lazima uiheshimu. Na hata kwenye siasa kama wanajua wewe ni mbunge, lazima ufanye kazi yako kwa kujiheshimu na kufikisha kile ambacho uliahidi wananchi wafanye. Kwa na wao kama watu wa ngumi wameingia kwenye tasnia hiyo ya ngumi, ni lazima waifanyie kazi iweze kuwapa heshima. Kwa sababu mimi nasikitika kuona mtu anakuwa kwenye ngumi mpaka anazeeka hana hata baiskeli. Hiyo sio sawa, wakati wenzetu wanazungumzia dola 500,000, laki ngapi huko mbele. Kwa mimi ninaamini shida sio ile talent yenyewe. Mimi ninaamini Watanzania tuna watu wazuri kwenye riadha, kwenye mpira, kwenye ngumi, lakini wanatunzwaje ndio issue. Na ndio nilioiona.
Na sasa umeingia huku bungeni, mara nyingi si tunaona wanaoalikwa Simba kashinda, Yanga kashinda. Nadra sana hata kuona Twiga Stars wakija tu kwa wakiwa wameshinda. Yaani mfumo dume umekuwepo, lakini michezo mingine imekuwa ni tatizo. Umeingia huko katika ngumi, umenusa harufu ya ngumi, umekiona Mheshimiwa Mwakyembe anachokutana nacho. Nini ambacho utarudi nacho bungeni sasa, hasa bajeti ya wizara hii ambayo huwa mara nyingi inagusia gusia zaidi katika mpira wa miguu na kidogo Olympic na michuano ya Jumuiya ya Madola?
Sasa kwa kweli mimi nitakuwa mimi balozi sasa. Kwa kweli nitakuwa balozi mkubwa tu. Kwanza kabisa ninampongeza Waziri Mwakyembe, nampongeza naibu wake pia Juliana Shonza kwa hiyo amsha amsha walioianza, na ninafikiria kuwakaribisha mabondia wote bungeni, haijalishi wameshinda hawajashinda. Kwanza waje waone sehemu ambayo tunatunga sheria. Nitawakaribisha, tutapanga nao ni lini, lakini ninaamini itakuwa hivi karibuni. Waje waone bunge lao likoje. Si kwamba hawajui au nini, lakini kwa kuja kwao wataongea na waziri, najua wamewahi kuongea nao, lakini sasa kwa mtazamo mwingine tunaendelea kupeana mawazo, kwa sababu hata waziri naye anabidi atuulize sisi ambao tumeingia kwenye field sasa. Na kama alivyosema bondia hapa, amefanya vizuri kuongea nao, hawajawahi kuongea na waziri. Kwa hilo tunampongeza na tutaendelea kumpelekea watu wa kuongea nao. Na sio tu mabondia, wadau wengine wa bondia. Kuna waandishi wa michezo ya bondia kama nyinyi pia mnaojua mko kwenye hii field muda mrefu. Ni vizuri pia mkatoa mawazo kwa waziri wakaelewa, lakini pia ni vizuri wakati mwingine tukawakaribisha kama wabunge mkatueleza, kwa sababu kuna vitu vingi tunaviona tu tunavichukulia kirahisi, lakini hatujui kama tunaibomoa taifa kwenda kwenye mambo ya mchezo. Unajua mchezo ni ajira, lakini pia mchezo ni kipato ukijengwa na ukitengenezwa vizuri. Kwa mimi ninaamini kwamba nitafanya hivyo, lakini kama nilivyosema bado ninafikiria kwamba mawazo siku zote, hata mtu aliyetengeneza studio ni mtu fulani alikaa mahali fulani akafikiria afu akaweka kwenye matendo. Mimi ninaamini kwamba wakina Mayweather wana pesa, Lakini je, ni nani aliyethubutu hata kumwambia basi Tanzania tupo, tutakupa, tutaongea na waziri atupe kiwanja cha bure, njoo ujenge hapa nani sehemu ya mazoezi ya ngumi.
Center, yeah.
Uje center. Labda kwa ubunge wangu nitajaribu kufanya hivyo kwa kushirikiana na wadau kama nyinyi. Tunawapataje watu kama hao? Wakina na wengine Mohamed Ali ana foundation na vitu kama hivyo. Je, proposal tunaandikaje ili ziweze kuwasaidia watoto wetu? Kwa sababu mwisho wa siku ubunge ni ajira wa miaka 5. Mimi nataka nikimaliza ubunge niseme niliwahi kufanya kitu fulani kwenye jamii yangu.
Giving back to community.
Yes.
Na ndio maana unasema she can.
Shikeni.
Naam, Mheshimiwa Sophia huyo akitueleza hasa kuingia kwake katika mchezo wa ngumi na kile ambacho amekiona katika mchezo wa ngumi. Kweli kitaluka. Madam Maugo, muda uliopo kwa maandalizi unatosha?
Yeah. Kwa upande wangu unatosha kabisa, kwa sababu mara nyingi huwa nafanya mazoezi wiki 2, wiki 3. Lakini safari hii nimefanya mazoezi mwezi moja. Najua itanitosha. Ukijua nikifanya mazoezi mwezi mmoja, nadhani ndio maana natanguliza kwamba kipigo hichi ambacho nitampiga huyu jamaa hajawahi kutokea. Unajua zamani nilikuwa nafanya na Ndukulu Sudukucho. Ndukulu Sudukucho, unaelewa maana yake?
Waelezee bwana, watu wajue ndio zunguko kuchwa nini.
Ni fisimaji.
Eh?
Ndukulu Sudukucho ni fisimaji. Yaani kwa Kijaluo tunaita Ndukulu Sudukucho. Kwa maana hiyo Ndukulu Sudukucho maana yake lazima unapofanya mazoezi unafanya mazoezi chini ya ardhi, chini ya nini maji.
Yeah, kwenye mto kule.
Kwenye mto, iwe kwenye mto, kwenye ziwa, lakini lengo lako ufanikiwe. Hii safari amini usiamini nimejiandaa vizuri. Hata ukiangalia bode imeisha, tumbo ambao ulikuwa unaona nikicheza na Kanda Kabonga, kimekwisha.
Ah, babu kitambi kimekwisha kweli?
Sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi niko vizuri. Na bahati nzuri kocha wangu ambaye ni mke wangu ameniambia sasa hivi fanya mazoezi. Nataka mtu asifike raundi ya 4. Hatutaki usumbufu, sijui kama point sijui, ni usumbufu. Raundi ya 4 umeshampiga mtu kalazwa, anaenda kuzindukia. Bahati nzuri tutakuwa Temeke pale. Anaenda kuzindukia Temeke, mimi nabaki tu nakunywa Baltika yangu, hamna tatizo.
Nikuulize hapa mbele ya mheshimiwa mbunge. Kwa mfano tukimaliza kampeni hii hapa, uko tayari kukutana na Benson Mwakyembe hasa katika eneo ambalo unakwenda huko?
Yeah. Tena kwa kule ndio vizuri, kwa sababu nilishampiga mara ya kwanza. Akaning'ang'ania mguu akasema kwamba sijui mara nimempiga kiwa chini. Benson wa huyo ndio namkuta, ndio namtaka ili nikampige kabisa, nimuue kabisa kwao.
Kwa Benson unataka muue. Bwana huyu ana upinzani na mtu anaitwa Benson Mwakyembe. Eh?
Tena bahati nzuri ni Iringa, nani Songea.
Na Benson Mwakyembe ni bondia ambaye Maugo mwenyewe anaweza kukiri kwamba amekuwa apate mapambano mengi, lakini ni bondia mzuri sana.
Yani kweli.
Ni bondia mzuri ambaye hayupo ndani ya jiji. Na sijui ni Benson nini anakosa mapromota au ni nini ambacho kinamfanya Benson akose mapambano.
Promoter anaangalia nani atamlipa, nani ana, kwa sababu huwezi ukachukua mtu ambaye ana jina, kwa sababu watu wanakuja kwamba Mada Maugo anacheza. Lakini leo Mada Maugo anacheza na Benson Mwakyembe, watu hawamjui. Lakini mimi nilipoenda Songea watu walinipokea, kwa sababu kwanza nilikuwa jeshini kule, nimefanya kazi zaidi ya miaka 6 nikiwa jeshi la wananchi. Wananijua. Kwa maana nilipofika pale ndio watu walijaa maji maji, hata pa kusimama upati. Kwa maana mheshimiwa, mimi naomba nikitoka hapa game la pili upeleka pale Songea, maji maji pale, nikamuue pele, hapo itakuwa vizuri tu.
Au kutana na Benson mimi nitakuwa referee.
Mimi niko tayari.
Mheshimiwa, tumeangalia lengo sasa hili la kuwezesha watoto wa kike hasa ambao wako maeneo nje ya majiji, vijijini, kuweza kupata hizi taulo za kike. Lakini pia kwa kutumia mchezo huu, mimi nauita mchezo dume zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaocheza mchezo ni wanaume. Umeweza kuweka majina ya mabondia wa kike ambao pia watakuwa humo. Umesema ukitoka ukanda huu wa nyanda za juu utakwenda maeneo hayo mengine. Lakini kwa kule vijijini watu wa ngumi, baraza pamoja na vyama ambavyo umekutana na chama ambacho umekutana nacho, wao wanatumia vipi hii platform ambayo inaingia ndani zaidi kuweza kupata vipaji vipya?
Kwanza mimi nafikiri kama nilivyosema hapo mwanzo, ninahitaji sana sana kujua tukienda mashuleni kwa mfano, tutachukua wakina Mfaume, wakina nani, tutaenda tutaweka forum. Kwa mfano tunasema tunaenda nyanda za, tunaenda kanda ya Ziwa, tukaenda kwenye sekondari, kuna mambo ya shule ya michezo pale shuleni, tutaweza kujua ni watoto gani wanapenda mchezo gani na upi wanaofikiria, na tukawakutanisha na mabondia ambao ni wenye majina mazuri.
Yeah, ya michezo.
Kwa mimi ninaamini hata huko kwenye wilaya, kwenye halmashauri zetu kuna maafisa michezo, lakini wapo tu wamekaa wanasoma magazeti na vitu kama hivyo. Kwa labda ni wakati sasa wa kuwasaidia. Lakini pia tusiwalaumu sana, bajeti ambayo tunaipitisha bungeni imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata tunapowalaumu tuna ya hivyo, lakini tuone sasa tutafute njia mbadala. Tukisema tusubiri budget Tunaendelea kuzorota na umri unazidi kwenda na watoto wetu wanazidi kukosa ile haki wanaotaka kuipata. Kwa hiyo bado tunatakiwa tuwe na mafunzo ya kuwaeleza njia mbadala ya kuweza kutafuta fundraising kama hizi za sisi wenyewe wa Tanzania, lakini pia kutumia wenzetu waliokuwa mbele huko kwenye mambo ya michezo, tuone wanatusaidiaje pia. Lakini tunazo balozi mbalimbali hapa, tunazishirikisha vipi?
Yeah.
Kwa swala hili mimi nimewashirikisha sana mabalozi mbalimbali, na kama balozi wawili watatu wamesema watakuwepo, Mungu akijalia.
Okay.
Balozi wa Kuwait anaondoka, ambaye ndio yeye angekuwa na uhakika kabisa wa kufika, lakini anaondoka, amemaliza muda wake. Siwezi kujua yule mgeni kama atatupokeaje, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ndo tunaanza, mimi naamini mabalozi hawashindwi kutoa vifaa vya michezo, hawashindwi.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuongezea hapo. Zamani mchezo wa ngumi ulikuwepo mashuleni miaka ya nyuma, lakini sasa hivi walifuta. Mimi nilichokuwa naomba waziri wa michezo, michezo yote yaweze kuanzishia nani, waanze kuanza katika mashule. Ukijua ndio maana zamani mchezo wa ngumi ulikuwa juu sana. Unapoongelea wakati huo kina Nasoro Maiko, wakina Loken Swai, wakina Tata Simba, wengi walikuwa wanatoka.
Kina Tata Simba.
Na zamani kwenye makampuni unakuta bandari walikuwa na timu, polisi. Sasa hivi baki tu majeshini, polisi na jeshi la wananchi. Lakini kuna makampuni mbalimbali ambao yalikuwepo, kulikuwa na wachezaji walikuwa wanapata ajira.
Urafiki bora
Urafiki bora wakati huo. Lakini sasa hivi unakuta vitu kama hivi hamna. Na tunapoongelea ngumi mama, tunasema kwamba ngumi za ridhaa ama cha boxing. Unakuta hata mikoani haifanyiki, kila kitu Dar es Salaam. Zamani unaweza ukakuta ngumi za kitaifa za amacha labda inafanyika Musoma, Iringa, wapi na, lakini siku hizi hamna vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, ili tuweze kupata vijana, kwa sababu hapa ninapoelekea mimi bado miaka 3 tukicheza ngumi, lakini kuna watoto wadogo ambao leo unakuta tu anajua kwamba professional kuna ngumi, anaanza ngumi, ajui kwamba ufanye hivi afanye hivi, na anacheza miaka 2 ameshakuwa taira. Lakini unapokuja kufundishwa, unapoanza ngumi ukiwa mdogo, au unaanza amacha, unaanza kufundishwa jabu hapa kati, sijui fanya hivi, unakuwa na akili ya ngumi hata ukienda kucheza. Kwa maana hiyo mimi waziri wa michezo nilikuwa naomba arudishe michezo ya ngumi ianze katika mashuleni. Ukawa ukijua kwamba mimi nimeshaandika barua kwenda wizarani, kuna shule binafsi wanatuomba Maugo njoo tufundishe, lakini wanasema kwamba je, tutaanzaje na kati serikali hawataki?
imepiga marufuku
Bado mfumo ni mbovu. Kaa ukijua kwamba kuna kebi kule, kuna nani shule binafsi wanatuomba Maugo njoo, tunaenda pale tunafundisha. Je, serikali hawajaruhusu? Lolote linaweza katokea. Kwa mfano hata riadha, mtu anakimbia anaanguka anakufa. Kwa maana naomba waziri wa michezo aangalie ili tuweze kuwa na wachezaji wazuri. Ndio maana leo hii tukienda Olympic tunafanya vibaya, tukienda Jumuiya ya Madola sisi ndio wakupigwa tu, hatuna wachezaji. Mtu anakuja kujua ngumi ana miaka 17, 20, 30, huwezi ukafanya vizuri.
miaka 17 20. Ni mfumo ambao unajua ni changamoto zinazokwenda hasa bungeni, na umeweza kuligusia hilo la maeneo kadhaa kadhaa, ingawa budget pia imekuwa inagusa wizara ambayo ina habari, utamaduni, vijana na michezo humo ndani yake, kumekuwa kuna ugumu.
Yeah.
Lakini katika sera nzima umeingia Simbani, yaani umeingia dimbani na wewe ni wa rangi nyekundu sasa hivi, maana yake umekuwa ni lady in red tayari kabisa kuweza kufanya kile ambacho watu wanakitaka.
Red, yes.
Pambano la hawa wakina Maugo litakuwa la labda mshaamua litakuwa na raundi ngapi, na mapambano mengine yatakuwa muda gani, na hao pambano la hawa litakuwa muda wa saa ngapi kwa jinsi ulivyojipangilia?
Kutokana na ushauri, maana tumepata mshauri na ameongea na mabondia, wataenda kwa raundi 8 kwa sababu hiki ni kitu cha changizo kwa raundi 8, lakini bado ninasisitiza kwamba pamoja na kwamba tunakusudia kupata hizo taulo za kike, lakini bado msingi uko pale pale kwamba tunahitaji kubadilisha mchezo wa ngumi.
Yeah.
Ninaishukuru sana kamati ya Mwakyembe, tunashukuru sana BMT kwamba wao ni kama walezi. Sasa wasimame. Unajua unapokuwa kiongozi usipokuwa na makundi na kupendelea na nini, ni rahisi sana kufika mahali. Lakini mwisho wa siku mdau mkubwa ni bondia mwenyewe. Kwa mabondia pia wabadilishe attitude yao, wajue kwamba hii ni ajira yao, wajue kwamba hata kama nimewachukua mimi kama Lady in Red kwenda kucheza, mwisho wa siku wafanye wajibu wao. Wakifanya vizuri, ngumi za Afrika Mashariki wataona, dunia itaona. Mwisho wa siku tunakuwa na vijana wanaofanya kazi vizuri.
Haya, ingawa namalizia hapa. Meshamwona Esther Bulaya akipanda ulingoni, Ali Mamde akipanda ulingoni, Wema Sepetu, Jackie Wolper. Vipi? Watajitokeza?
Tuko kwenye kuwaomba waweze, wako vizuri.
Wako vizuri?
Halima Mdee akikupiga naona, in fact nitamani na mimi niingie tupambane naye, lakini najua atanimaliza.
Naam, ni Wednesday night hiyo. Wednesday night imekamilika nikiwa na Mheshimiwa mbunge Sophia pamoja na Mheshimiwa mtarajiwa mbunge wa Rorya Bwana Mada Maugo Ndoso Kulukuchu mwenyewe ndani ya ulingo, bondia ambaye anatarajiwa kupeperusha bendera ya Tanzania katika pambano hilo litakayokuwa aina yake. Endelea kuangalia Azam TV na utaendelea kupata habari kuhusiana na hayo yatakayojitokeza katika pambano hilo. Jukumu kubwa ni kuwachangia au kumchangia mtoto wa kike. Wewe ulioko nyumbani pia unahusika kwa namna moja au nyingine. Unaweza usiwe mwangaliaji wa kuingia ukumbini, lakini unaweza ukawakilisha mzigo wako siku hiyo katika ukumbi wa PTA na ukawa umesaidia japo kwa hata kama kwa 10% kwa mtoto wa kike hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana Mheshimiwa Sophia kwa kuweza kufika hapa na usichoke kuendelea kufika.
Asante sana. Asante sana, asante. Nashukuru sana Azam, asante.
Nashukuru sana.
Yeah.
Basi tumefikia tamati ya kipindi na tutakutana tena Jumatano ijayo. Je, itakuwa ni ngumi? Itakuwa karate? Itakuwa mpira wa miguu au mpira wa magongo? Hayo utayafahamu next week. Mpaka wiki ijayo, ni mimi Patrick Nyembela nikiwatakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.